Na Mzicky Eric.
Kabisa kabisa.
Yes, nafurahi sana kwanza kuungana na wewe kwenye simu kwa sababu imekuwa pia na moja mbili tatu hivi kupatana kwenye simu pia inakuwa ni ngumu kidogo. Sijui ni kwa nini, labda wakati mwingine nikipiga simu wanapokea watu wengine.
Unajua sasa ndio mambo ya management au muda mwingine labda mimi nipo studio ama nipo mazoezi nafanya, inabidi simu imepokelewa na watu wengine. Ya, lakini nashukuru Mungu kwa maana sasa hivi umeweza kupatana na mimi moja kwa moja.
Nashukuru sana na nafurahi sana.
Ya.
Sasa tuende labda kwenye mada tu moja kwa moja.
Ya.
Juzi umeweza kuachia, ni juzi hata ni jana ama imekuwa ni jana ya mida ya saa 8 hivi umeweza kuachia nyimbo hapo, jiwe linakwenda kwa jina Mi Nawe.
Jana mida ya saa 8 ya. Ya kweli kabisa bro.
Ya wimbo huu unaona kabisa mapokezi yake ni mazuri, na nilikuwa napenda labda uweze kuzungumzia tu wimbo huu.
Ya, kwanza kabisa nishukuru sana kwa mafans kwa kuweza kuipokea kazi hii. Hakika wameweza kupokea kazi vizuri na nashukuru kwa maana hiyo ndio inakuwa matamanio ya kila msanii.
Ndio.
Unapotoa ngoma alafu mafans wanakuwa wameipokea vizuri, unapata response, comments zinakuwa positive, inakuwa inakupa moyo sana kama msanii, inakusaidia kujisukuma na kuhakikisha kwamba unafanya vitu vizuri.
Yeah.
Lakini pia nishukuru kwa timu ambayo iliweza kuhusika kwenye kuunda ngoma kuanzia kwa audio hadi kufikia kwa video. Nishukuru sana na producer Katizi kwa kuweza kupiga audio nzuri. Lakini pia nimshukuru na Samsolin Esperance Media kwa kuweza kuhakikisha kwamba amefanya video ambayo kwa kweli imeweza kupendeza macho ya watu wengi.
Ndio. Kweli kabisa.
Yeah.
Labda unaweza kufafanua ama kuzungumzia tu Mi Nawe inahusu nini wimbo huu kwa mtu ambaye amesikia wimbo kwamba kuna wimbo mkali unaitwa Mi Nawe. Umezungumzia kitu gani hasa ukimuelezea mtu ambaye anataka kuona sasa?
Minawe ni ngoma ya mapenzi ambayo inaongelea mapenzi ya kawaida, mtu anapokuwa na mapenzi kwa mpenzi wake. Like inakuwa ni wewe na yule mpenzi peke yenu ndio mnastahili kuwa na mapenzi. Unajua duniani unafaa kukuwa na mapenzi kati ya watu wawili, wewe unayempenda na yule anayekupenda, ndio mnafaa mnakuwa na yale mapenzi. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inaelezea mi nawe, kama unapoona kwenye chorus kuna place naimba umenipenda nimekupenda upendo wako je ni kosti mama, yani umenipenda nimekupenda. Sasa inakuwa it's me and you.
Yeah.
Simply ni imeweza kurely hapo sana, message ipo pale na ni ngoma ya mapenzi generally.
Safi kabisa, hapo nimekupata vizuri na kimeeleweka, ujumbe umefika. Ingine labda ni kwa nini imekawia sana kuachia ngoma hii ya Mi Nawe? Kwa sababu ilikuwa ni siku kadhaa hapo nyuma ambapo ulikuwa umesema utaachia, lakini haijafanikiwa mpaka hapo jana.
Kwanza kabisa unajua kitu ambacho watu hawajafahamu ni kwamba hii ngoma ni ngoma ambayo nimeweza kuifanya muda mrefu, audio nimeifanya muda mrefu sana, karibia miaka kama miwili mitatu. Lakini kwa ajili ya kupanga kuweza kutaka kujua kwamba tunataka kutoa kitu kizuri, imechukua muda sana kupangilia kufanya video ambayo
Yeah, ulikuwa unamalizia malizia maelezo pale, ni kwa sababu gani ngoma ilikuwa imekawia kuiachia?
unajua siku zote kitu kizuri lazima kipangwe na kichukue muda mzuri, ndo ikitoka hakikuwa na hitilafu yoyote. Kwa hiyo tulichukua muda kidogo kwa kuweza kukaa na creative team, technical team kujua tutafanyaje hii ngoma, alafu itatoka itaendaje, umeona bwana eh?
Ndio. Yeah.
Sasa tuseme tu ilikuwa ni kupanga mikakati ili ikitoka inakuwa inafikia watu wengi mara moja.
Kabisa.
Yeah.
Alafu labda swali lingine, yani nilikuwa na maswali matatu hivi.
Naam.
Imekuwaje kwamba ukaamua kubadilisha director pale? Vipi kuhusu Songi?
Unajua siku zote unapokuwa msanii lazima ya huyu unajaribu test ya huyu. Najua tupo kwenye industry, huwezi ukajua kesho itakuwaje.
Yes.
Kwa hiyo nilijaribu kubadili hivyo, but siku zote kazi bora, kazi iwe nzuri, tunashukuru.
Poa poa kabisa, hapo nimekupata. Alafu labda swali la mwisho, ni kwa nini umeamua kubadilisha ladha ya ngoma? Kwa sababu ladha ya ngoma ambayo tumeipata ya Mi Nawe inakuja kama tofauti kidogo na ngoma zingine ambazo ulikuwa umeziachia hapo nyuma.
Yeah. Yeah, nilikuwa najaribu kupatia mafans ladha nyingine ambayo hawajanizoea nayo ili kuona wanaipokeaje, lakini nashukuru kwa maana wameweza kuipokea vizuri Na kazi inasonga vizuri.
Ndio.
Na si kwamba hiyo ni mfumo, nitakuja na mifumo mingi, kuna mapiano, kuna acoustic, vitu vipo vingi tu tunaandaa. Yeah.
Asipoa, nashukuru sana kuzungumza na wewe bwana, wakati mwema sana.
Kabisa bro, mimi nashukuru pia kupata simu yako. Asante sana kwa support ambayo mnanipa siku zote.
Poa poa. Sawa sawa, labda la mwisho tu tunapomalizia.
Naam.
Ni kitu gani ambacho watu watarajie kingine?
Soon kuna ngoma nitaachia tena. Labda chini ya wiki 2 hivi. Sasa hivi labda sitataja ni ngoma gani, lakini itakuwa kubwa pia. Naamini kwamba kama walivyoipokea hii na ile nyingine pia wataipokea vizuri. Kwa hiyo kuna ngoma inakuja chini ya wiki 2 nitakuwa nina release. Na ninachoomba tu sana tena ni support yenu nyinyi kama media na watu wengine pia, mafans ambao wananisikiza muda huu waweze kusupport. Ndio njia tu pekee ambayo inaweza kunisaidia mimi kufikia kilele.
Safi mwanangu, nashukuru sana mazee.
Ya, nashukuru sana bro kwa simu yako.
Yep.
Muda wote simu yangu ipo on, ukiwa tunaweza semezana unaweza kunipigia.
Pamoja pamoja sana.
Asante.
Na huyo amekuwa ni Mzicky Eric ambaye tumekuwa tunazungumza naye. Kumbuka kwamba ameachia wimbo wa Mi Nawe ambao unapiga zaidi.